Simba. Huu ni
Alikuwa ndani akatoka akaenda kujitafuta kwa klabu kubwa, kwa mfano kama Wydad Casablanca. Unajua kitu pekee ambacho watu wengi hawakijui na ningependa niitoe kama exclusive kupitia KC pamoja na Cawabe ni kwamba Suleiman Mwalimu, mimi naamini binafsi hajaachwa Wydad Casablanca kwa sababu ya uwezo. Suleiman Mwalimu alisajiliwa na Wydad Casablanca kama kinda. Watu wanalijua hilo.
Kama kinda.
Yani kama kinda, yani ni kijana na alipelekwa mpaka kwenye timu ya under 20. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo alienda kama mchezaji kijana, sio senior team. Yani sio mchezaji senior ambaye anaweza kaingia moja kwa moja kwenye senior team. Alipelekwa kwenye timu ya vijana, baadaye ndio akawa anachukuliwa moja kwa moja kuletwa kwenye timu ya nini? Ya wakubwa. Huo sasa sio uhalisia ambao tunauzungumzia hapo, kwa maana kwamba yeye ni kijana sasa. Kwa hiyo kutokana na uwezo aliokuwa nao na maendeleo yake mazuri, lakini kwa bahati mbaya akaondoka Rulani Mokwena, akaja nandi kocha wao mpya nandi nani Hashim, kanitoka jina lake bwana. Alikuwa ni mkurugenzi wa ufundi wa Wydad Casablanca, ndo akapewa majukumu ya kuwa kocha mpya. Na kwa maana ya uwezo, na yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walishirikishwa kwenye kumsajili Suleiman Mwalimu. Akaenda naye Club World Cup akamtumia. Sote tunafahamu alipewa dakika nyingi kuliko hata Stephen Aziz Ki. Sijui umeelewa vizuri. Kwenye eneo la ubora, mimi naamini ni mchezaji ambaye ana ubora, lakini alichofeli Wydad Casablanca, Wydad Casablanca sasa hivi wanapitia kipindi kigumu sana. Namna ya kuitengeneza timu yao, yani kuihakikisha kwamba timu yao inarudi kwenye ubora. Ule utawala wa Wydad Casablanca sasa hivi Morocco haupo. Ule utawala umechukuliwa na Berkane, umechukuliwa na FAR Rabat, ndio amekuwa akishiriki mashindano ya kimataifa. Lakini kama haitoshi pia Raja Casablanca. Sasa hiyo hali imepelekea kuna baadhi ya wachezaji wengi kuondolewa. Wewe fikiria mchezaji ambaye walikuwa wanamtumainia kwamba anaweza akaja kuwa mshambuliaji wao wa mwisho kwenye eneo la ushambuliaji, anaitwa Samuel Obeng kutoka Ghana. Jana wamempa thank you. Wameachana naye. Kumbuka Suleiman Mwalimu ameletwa Simba kwa nini? Kwa mkopo. Ina maana wale wanaona kabisa kwamba huyu mtu ana potential. Ngoja tumpeleke kwa mkopo, aende akapate game time, akacheze, akishacheza, akishaonyesha ubora na kadhalika, endapo kama kuna vilabu vitavutiwa tunaweza tukamuuza. So anakuja Simba kama mchezaji ambaye yupo kwanza Wydad Casablanca, bado ana mkataba, lakini pili mchezaji ambaye anatakiwa aje aonyeshe kitu, aonyeshe potential ili Wydad Casablanca waweze kufanya biashara au waendelee kuwa naye. Sasa wapi Simba ambapo wanaweza kunufaika na Suleiman Mwalimu? Suleiman Mwalimu ni mshambuliaji tofauti hivi sasa na washambuliaji ambao wako pale Simba Sports Club. Ukimwangalia Jonathan Sowah pamoja na Steve Desse Mukwala, wale ni strikers. Kuna tofauti kati ya striker na center forward. Ili watu wengi naona wanachanganyaga. Strikers wana uwezo wa kutokea huku pembeni mwa uwanja, huku pembeni pote mwa uwanja huku. Kitu ambacho hata Suleiman Mwalimu ana hiyo sifa. Lakini uwezo wake wa kuhold mipira, kulinki mashambulizi, ule uwezo wa kugongana na mabeki, mara nyingi sana anapenda kutumia kwenye eneo lile la center forward. Kwa hiyo huyu anakuja kuleta sifa nyingine tofauti kwa Mwalimu Fadlu Davids. Akitaka sasa yule mshambuliaji ambaye anaweza kumweka pale kwa ajili ya kugongana na mabeki, kwa ajili ya kuhold mipira, kwa ajili ya kuja kulinki mashambulizi na viungo washambuliaji, atamtumia Suleiman Mwalimu. Lakini faida nyingine, kulikuwa kuna Leonel Ateba ambaye alikuwa ni mgeni. Simba alikuwa analipa vibali. Kibali cha mgeni mmoja ni milioni 8. Simuelewa vizuri eh? Kitendo cha kumpata Suleiman Mwalimu ni mzawa, hawamlipi vibali, wanamlipa mshahara, na isitoshe Leonel Ateba alikuwa anakula karibia yani alikuwa anakula mshahara wake karibia milioni kama 10 plus, tofauti na Suleiman Mwalimu ambaye naambiwa ni milioni kama 6 plus hivi. Kwa hiyo kuna eneo la matumizi na gharama za uendeshaji zimepungua kwa kiasi kikubwa. Hiyo ni faida. Kama mchezaji Suleiman Mwalimu akiwa Fountain Gate alikuwa anakupa goals kuanzia 7 plus. Anakuja Simba Sports Club ambapo kuna viungo washambuliaji wazuri wana uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini kama haitoshi Ana uwezo muda mwingi sana Simba Sports Club wao ndio watakuwa wana umiliki mkubwa wa mpira. Kwa hiyo kama timu kubwa, kwa uwezo wake mkubwa wa kuhold mipira, uwezo wake wa kufunga, uwezo wake wa kulinki mashambulizi, anaweza kaongeza kitu kikubwa sana mimi naamini ambacho baadhi ya washambuliaji ambao walipita kwenye kikosi cha Simba hawakuweza kukitoa, hususan mtu kama Leonel Ateba. Pamoja na kwamba Leonel Ateba alikuwa na uwezo wa kulinki kule mashambulizi, alikuwa na uwezo wa kutawala lile eneo kutokana na umbile lake lilivyo, ana nguvu, lakini bado kwenye issue ya kuwa clinical alikuwa bado ni butu mno, na ndio maana alikuwa anakosa magoli. Tofauti na Suleiman Mwalimu ambaye mimi nimemshuhudia akiwa Fountain Gate, akiwa na Ndisi Gida, akiwa KVZ, na tumemwona pia hata akiwa Wydad Casablanca, kuna namna ambavyo amekuwa akicheza sana kwenye boksi na ni Mtanzania, anaweza akawapa kitu. Na faida nyingine kwake ni kwamba akifanya vizuri kwenye kikosi cha Simba itamuongezea thamani zaidi na itamfanya arudi alipotoka.
Na nafasi yake ipoje kwa mwalimu Fadlu Davids? Huenda wengi wanasema kwamba huenda asiwe second selection kwa namna ambavyo huenda akaanzia benchi. Vipi nafasi ya Selemani Mwalimu?
Of course, mimi mwenyewe naamini hivyo. Nafasi ya kwanza kabisa kwenye eneo la ushambuliaji la Simba Sports Club bila shaka yote litakuwa linaongozwa na Jonathan Sowah. Lakini kama haichoshi pia Steve Desse Mukwala ambaye msimu uliopita umeona alikuwa anapewa nafasi kidogo, lakini akifunga magoli mengi, magoli 13. Na ndio maana hata Simba walipokea ofa ya Steve Desse Mukwala kwa maana ya kutoka Kaizer Chiefs, lakini wakaikataa. Kwa nini waliikataa? Kwa sababu bado mwalimu Fadlu Davids anataka kumtumia nani? Steve Desse Mukwala. Kwa ni lazima Suleiman Mwalimu ahakikishe anamshawishi mwalimu Fadlu Davids kuweza kupata hiyo nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza mbele ya Jonathan Sowah pamoja na Steve Desse Mukwala. Is not easy. Is not easy kwa sababu ni mchezaji ambaye ametoka kwa mkopo. Unategemea kwamba Simba Sports Club watawapa nafasi zaidi Jonathan Sowah na Steve Desse Mukwala kwa sababu wao pia wanaweza wakafanya biashara na wakaingiza faida kama nini? Kama timu. Lakini kwa mtu kama Suleiman Mwalimu yuko kwa mkopo, ni mshambuliaji kutoka kwenye timu nyingine, wanaweza kumpa game time na akashine. Hiyo ni changamoto sana nazungumzia. Akashine alafu akarudi wapi? Wydad Casablanca. Watakao kuwa wamefaidika ni wakina nani?
Ni Wydad.
Watakuwa ni Wydad Casablanca obvious. Kwa ni lazima kipaumbele na first priority wapewe wale washambuliaji ambao wamesajiliwa Simba Sports Club na wanaweza wakaingizia klabu faida.
Kabwe, kuna kitu ambacho Simba pengine kwenye namba na idadi ya magoli msimu huu atakiongeza tofauti na msimu uliopita.
Ya kabisa. Tena binafsi kwangu mimi ndio itakuwa safu kali zaidi ya ushambuliaji kuliko safu nyingine yoyote ya ushambuliaji.
Tuiweke wazi safu ya ushambuliaji wa Simba mwaka huu.
Ndio itakuwa safu kali zaidi ya ushambuliaji kuliko safu yoyote ya ushambuliaji.
Yaani vilabu vyote Tanzania Simba ndio namba 1.
Bila shaka yote. Simba Sports Club tena wakiongozwa na Jonathan Sowah ambaye kwangu mimi nafikiri ndio usajili bora mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Maneno yako yatakuhukumu mwishoni mwa msimu.
Hayawezi kunihukumu kwa sababu ninajiamini na ninaamini kwamba Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye tayari katika nusu msimu aliocheza tu msimu uliopita alisha prove hilo. Kuna washambuliaji walikaa hapa karibia msimu mzima, muona wakina Dube, wala mimi siwezi kuacha kuwataja.
Ungatingati maneno.
Dube msimu mzima alikuwa na goals 13. Uongo kweli? Tuongee ukweli jamani. Lakini Jonathan Sowah hapa na wasema vibaya ndio ukweli.
Wanasema vibaya washambuliaji wao
Kaka kwani Prince Dube alikuwa na magoli mangapi? 20, 200, alikuwa na magoli 13.
Sawa na Jonathan Sowah aliocheza nusu msimu.
Jonathan Sowah nusu msimu alikuja akafikisha hizo goals 13. Sasa hapo nawasema vipi vibaya? Numbers ndio zinazungumza kaka.
kwamba washambuliaji wa Simba ni bora kuliko Yanga.
Tayari alishaonyesha ubora Jonathan Sowah akiwa Singida Black Stars. Yaani Jonathan Sowah ukimlinganisha na washambuliaji wa Yanga, Jonathan Sowah ni bora. Sio tu ukimlinganisha na washambuliaji wa Yanga, hata Azam, hata klabu nyingine yote, bado Jonathan Sowah ni bora.
Selemani Mwalimu je, ukiwatofautisha na wale ambao wapo Young Africans?
Kitendo tu cha Suleiman Mwalimu kutoka Fountain Gate kwenda moja kwa moja Wydad Casablanca ilikuwa inakuelezea ubora wake ni wa namna gani. Kuna baadhi ya wachezaji hapa mpaka leo hii kwenye ligi wana misimu karibia hata 4 5. Hata hiyo nafasi tu ya kutoka tu nje imekuwa ni ngumu kwao.
Tuweke sawa hili. Selemani Mwalimu na Andre Boeli pamoja na Celestin Ecua Young Africans pale.
Kwa Andy Boy nakataa hapo. Hapo una maneno kwa Suleiman Mwalimu, lakini ila kwa Jonathan Sowah sio Andy Boyeli, sio yule sijui Prince Dube, sio nani, wote wale ninavyokuambia kaka hawamfikii Jonathan Sowah.
Lakini kwa Sowah
Narudia tena kwa herufi kubwa. Sio Andy Boyeli, sio Prince Dube, sio sijui nani nani. Hakuna mshambuliaji yoyote Anayemfikia Jonathan Sowah kwa ubora, labda ni football ije itokee tu aje amefail na kadhalika, lakini binafsi jamani, nimesha make statement kwenye mechi za kirafiki za Simba Sports Club za pre-season, kwenye mechi tatu kaishapiga chuma tatu.
Nilijua.
Sasa nataka ajieleze nini?
Nilijua unamweka mwalimu ukiwatofautisha na Young Africans.
Mwalimu ni second option, sijui umeelewa vizuri, ambaye pia anatakiwa kuprove mbele pia ya Steve Desse Mukwala. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni ngumu. Sasa safu nzima ya ushambuliaji yote ikiwa inaongozwa na Mwalimu Mukwala pamoja na Jonathan Sowah ni bora kuliko ya Yanga, kwa sababu ukiangalia Prince Dube, Andy Boyeli, si ndio? Pamoja na nani?
Kwako binafsi.
Na Selesi, au tuseme basi Clement Mzize tumweke. At least sasa ukimuingiza sasa Clement Mzize ndio ana add value kwenye eneo la ushambuliaji la Young Africans.
Kwa upande wa Yanga.
Ndio sasa at least unaweza ukaja sasa ukamlinganisha na nani? Na Jonathan Sowah,
Kwako binafsi Andre Boyeli na Selemani Mwalimu.
Andy Boyeli na Suleiman Mwalimu.
Tusingatingate maneno, tuliweke hizi hadharani.
Hivi sasa naenda na Suleiman Mwalimu.
Tulirudia kwamba
Naenda na Suleiman Mwalimu.
Kwa nini Selemani Mwalimu Kabwe?
Suleiman Mwalimu kwa sababu kwanza ameshaicheza hii ligi kuu Tanzania bara. Lakini pili ni mzawa, anaijua vizuri hii ligi. Tatu, kitendo cha kutoka hapa na kusajiliwa tu Wydad Casablanca. Alafu Wydad Casablanca ikumbukwe wameacha wachezaji karibia 20. Ila yeye hawajamuacha, wamempeleka kwa mkopo. Ina maana huyu ana potential. Huyu ni mchezaji hatari. Ina maana kama ina maana bado wana imani naye na ni mali kweli kweli.
Imani.
Kama ataendelea kukaa kwa muda mrefu zaidi na akaendelea kupata hiyo game time, tunaweza tukazungumza mwingine. Kwa kwangu mimi bado kwa Andy Boyeli na Suleiman Mwalimu, naondoka na Suleiman Mwalimu, mwamba kabisa huyu.
Kabwe, tumezungumza mengi sana kimichezo kwa leo. Shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru sana mzee wa Nongwa.
Bana, mtazamaji wa Cawabe Media, lakini tunapewa nguvu kubwa sana na mabingwa wa Channel 1, miongoni mwa watu hatari kabisa. Unaweza ukawatafuta na wanatoa huduma mbalimbali sana kama huduma ya 3D agreement, lakini pia wanatoa huduma kubadilisha ama service ya engine yako, lakini pia wanabadilisha matairi. Kwa gari yako kama inasumbua matairi, ni muda wa kuwacheki Channel 1, lakini pia wanabadilisha oil. Wanapatikana Mabibo, chuo cha NIT Dar es Salaam, mabingwa kabisa wa Channel 1.